Sasa anacheza tena mpira vizuri huko, anakimbilia sasa mpira kule, Didi anacheza tena mpira kule, pigo la mpira unakwenda nje huku, goal kick.
Shikanda alikuwa amesimama pamoja na mwenzie Kali Mangonga Ongala. Aliingia Didi Fortune Kavumbagu, karudisha ule mpira kumtafuta Kipre Tchetche. Inaonekana kwamba kwa pande zote mbili kila mtu anacheza kwa umakini wa hali ya juu, huku nafasi chache zikitengenezwa.
Cheza mpira huku, Haruna Niyonzima, Fabregas, Juma Abdul Jafar, Haruna Niyonzima, Haruna Niyonzima, Fabregas, cheza vizuri kule, Nizar Harfan, Nizar Harfan, lakini anakataliwa.
Ni Haruna Niyonzima Fabregas yadhihirisha ile makali ambayo alianza kupotea potea, amerudi.
Kwenda kwa kuzuri kabisa kule, anacheza hata bado anacheza mpira huku, alia kule, lakini unaondoka, anatosha, lakini sogea pembeni kidogo. Kwa shanza tena kule, go nini, kwenda nje mpira ule, anakuwa mkali Mwadini
Alikwenda Nizar Alfan akaupiga ule mpira ukaburuzika, ukaenda ukagonga ile nguzo ya kushikia nyavu nje.
akimfunga Ton Silva. Cheza tena vizuri sasa, anakwenda huko, pigwa mpira ule unakwenda nje, goal kick. Leta mpira Didier Kavumbagu, Didier Kavumbagu, pigwa tena kwa uzuri, anacheza mpira kwa uzuri kabisa Deogratas Munishi Dida.
Ilikuwa nafasi ambayo Salum Abubakar Shua Boy aliukuta mpira unazengea zengea.
Unapigwa mpira kuelekezwa katika lango la Yanga, kule kule juu kabisa, golikipa Dida ananyaka mpira ule kama nyani juu ya mgoda. Cheza vizuri sasa,
Angalie namna ambavyo
kataliwa hapa, pigwa tena mpira mbali kule unakwenda nje, na goal kick.
bani nilikudokeza ni sehemu. Huyu ni Mrisho Alfan Ngasa kipangusa pangusa mmoja baada ya mwingine, kuonyesha kwamba bado mambo yamo.
Haruna Niyonzima, Haruna Niyonzima, Fabregas Jaja ananyaka mpira ule, Mwadini Ali Mwadini.
Ilikuwa nafasi nzuri, mwangalie namna ambavyo kijana Kelson Santos Santana alivyokuwa amejipanga na akaupiga mpira haraka iwezekanavyo. Huyo ndio Jaja ama haha.
Haya, Leonel cheza mpira ule sasa, metanda vizuri kabisa, ukuta umewekwa, unanyanyuliwa mpira sasa, unagongwa kule, cheza tena mpira kule, bado anaangalia, geuka, anacheza tena mpira kule, offside, offside.
Uliingizwa ule mpira, Nadir Harubu Cannavaro akiwa amejiamini akauweka ndani. Ukakuta mtu tayari ameshajenga kibanda.
Peleka sasa, unacheza tena mpira kule kwa uzuri kabisa, unagonga huku, bado Haruna Niyonzima, lakini anacheza tena mpira sasa, dhambi
Hiyo ni kadi ya njano kwake kwenda nje Saidi Juma. Nafasi yake inachukuliwa na Hassan Dilunga.
ageuka Haruna, Haruna Niyonzima, Fabregas ananyaka pale, mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Leonard cheza tena mpira sasa, kona kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga.
Hiyo ni Kipre Tchetche alimuongopea Yondan kisha kauingiza ule mpira ndani, lakini wakati Nadir Harubu Ali Cannavaro akiwa katika purukushani,
Shomari Salum Kapombe, kona moja maridadi kabisa, unakwenda juu na Deogratas Munishi Dida ananyaka mpira hapa, anakwenda Haruna, Haruna Niyonzima, Ngasa anajaza hata mpira kule, lakini tolewa mpira huku.
Agrey Morris ameisha kwa sare ya kufunga na goli 1-1.
Mbuyu Twite anarusha mpira kule na ananyaka Mwadini Ali Mwadini.
Anaambia umechezewa ndivyo sivyo. Fika kama ilivyo ada na desturi yake.
Ulirusha ule mpira na Mbuyu Twite akaudaka ukamtoka Mwadini akadaka tena, lakini ile miguu bado hakutosheka na msamaha wake.
Dakika tatu za nyongeza kwenda sasa offside. Jaja Samuel
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Uliingizwa mpira lakini tayari kibendera kilikuwa juu cha mpenzi wakati Grayson Santos Santana.
jaribu kupita, Salum Abubakar control mpira sasa kwa uzuri kabisa, unagongwa kule nini, refa anasema
Huu ndio mpira ambao Didi Kavumbagu alitulia, akawekewa Kipre Tchetche. Oscar Joshua akawa ameinua mikono yake juu, mpira ukaenda ukagonga juu. Wachezaji wote wa Azam wakawa wameinua mikono yao juu wakihitaji penalty. Mwamuzi Saidi Mbelo akasema hakuna.
mwamuzi wa mchezo huu wa leo kutoka pale Kibaha Kongowe mkoani Pwani. Haya, Mrisho Ngasa.
Mrisho Alfani Ngasa na Salum Abubakar Sureboy wamebadilishana jezi. Haya matukio wasia kuzoeleka sana.
Sasa shida yangu kama naam, Leonel huyo rudia mchezo huu wakianikiza Simon Mbe.
Naonekana anataka kuchukua nafasi ya mtu. Naam.
Haya, kipenga kimepulizwa cha Simon Mberwa. Zal Harfan amekwenda kwenye tuliza mpira sasa, anakwenda tena kule, bado anaingia ndani huku, mpira unachezwa ule kwa uzuri kabisa, mpira ule
Ya Didi Fortune Kavumbagu na Nadir Ali Harubu Cannavaro. Lakini Cannavaro akaonyesha ni kwa nini ameaminiwa na kuwa nahodha wa Dar es Salaam Young African.
angalia sasa, bado anachezwa mpira ule, pigwa tena mpira kwa uzuri kabisa kule na kule, offside.
Na naambiwa tayari alikuwa shajenga kibanda. Wachezaji wawili Dar es Salaam Young African.
Anaonekana na maskhara sana huyu. Kumekuwa na matawi matawi mengi sana
Huyu ndio yule alikuwa akitambulika kama Steve Yanga ama Steve Kulialia. Sasa hivi atakuwa anaitwa labda Steve Azam au
kubadili. Kijana ameona aheri ya lawama, ngoja nende huku, inawezekana ndo kuna mambo mazuri. Kanyaga mpira sasa, nageuka, cheza tena mpira pembeni huku, Msuva, goal!
huyo ndo Grayson Santos Santana, mwite Jaja. Haruna Niyonzima fundi anaweka sumu moja nzuri kabisa. Msuva anaweka ndani, anaugonga kidogo sana Jaja. Uliandikia Dar es Salaam Young African gol la uongozi kwenye mchezo huo leo.
Kwa sisi watu tunashughulika na masuala haya kabumbu, nilipata kukuhadisia muda si mrefu kwamba Jaja ni moja kati ya wachezaji ambao hawapaswi kutazamwa kizembezembe, na kama ambavyo unavyoweza kuona analeta hoi hoi, vifijo na ndelemo. Sina shaka katika makutano ya barabara ya Twiga na Jangwani na kokote kule kwingineko. Yanga moja, Azam hawajapata kitu, na vituko kama unavyoweza kushuhudia sasa ndo utawajua wenyewe. Geuka kule vizuri, Simon Msuva cheza mpira sasa, anaambiwa refari timu ya Azam. Ndivyo ilivyokuwa. Mrisho Khalfan Ngasa alikutana na Shomari Salum Kapombe, jaribu kucheza cheza ule mpira. Haruna Niyonzima, Fabregas Jaja, Fabregas Haruna kwenda tena vizuri kabisa kule, anacheza mpira ule unakwenda nje huku kona.
Yanga wameanza kutakata
Kevin Friday na Hamisi Mcha Viali, mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu ya KMKM, peleka mpira pembeni huku. Haya, piga zile mpira kule kwenda nje huku.
wa kushoto kwenda kwa gonga,
Jana pita Suva kwenda tena, anacheza hapa mpira lakini Mwadini Ali Mwadini ananyaka mpira ule.
alikuwa anaingia Dilunga,
Kwenda tena ananyanyua mpira kule.
Jaja anafunga goli la kifundi.
Goal! Jaja anaandika bao la pili. Nilisema kwamba huu ni moja kati ya wachezaji ambao wanajua sana kufunga.
Angalia namna ambavyo alikuwa ametulia, akauchopu ule mpira. Mwadini Ali Mwadini hakuwa na nafasi hata chembe ya kuweza kuucheza. Alitisha kama atapiga shuti, lakini akauinua kidogo tu kiufundi. Hapa sasa naweza nikadiriki kusema huyu Mbrazil. Hapa sasa ndo inadhihirisha huyu ni Mbrazil. Salvatore Edward akiwa na kocha mkuu Brazil Marcio Maximo na msaidizi Leonardo wakizungumza. Mesa Pondamali anawaambia watu ngoma inapigwa uwanjani. Huyo ndio Jaja.
Sasa ndo pazia la ligi kuu ya soka Tanzania bara ndo limefunguliwa rasmi. Cheza tena vizuri kabisa Oscar Fanuel Joshua Jaja kanyaga mpira sasa. Haya, Niyonzima cheza tena mpira vizuri, anakataa kule Kipre anagonga, anacheza tena mpira sasa, kataliwa hapa,
Omega Seme anaingia kuchukua nafasi ya Mrisho Khalfan Ngasa, anko mwite hivyo.
naingia sasa Erasto Edward Nyoni anakwenda kwenye bench kwa vyovyote vile. Yuzoho Fulihali peleka sasa mpira vizuri huku Hamisi Mchaviali kwenda juu kabisa kule Dida, kinyago hiki
Jaja anakwenda nje. Gelson Santos Santana Jaja.
Hamisi Kiza Diego kule Kampala nchini Uganda umwita hivyo, wa Tanzania bara mwaka 1988. Pigwa kichwa, mpira ule unakwenda nje.
Hii ilikuwa nafasi ya Kipre Tchetche. Aliingiza mpira moja ndani vizuri, akiwa kagongwa kichwa.
Kipre Cheche
Kipre Helman Cheche anakwenda nje. Nafasi yake inachukua na Ismail Diara.
kuja mtu mmoja kutoka Uganda, mechi ya URA na Simba, alipokuta ule umati wa Simba uliofurika akasema, Tanzania mnapenda mpira. Kwenda kule hatari katika lango lile, hatari katika lango la Azam, gol! Simon Happygod Msuva anazidi kupeleka furaha, hoi hoi, vifijo na ndelemo kwa mashabiki wa timu ya Yanga
Uliingizwa mpira mmoja, Simon Happygod Msuva alikuwa amebaki na mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Mwadini Ali Mwadini akafyatuka kupiga karate, akamkosa Happygod Msuva. Msuva akaukuta mpira kana kwamba amepewa zawadi, akapasia nyavu taratibu kabisa, mpira ukaenda kuandika goli la tatu. Agrey Morris Ambrosi amebaki anauangalia tu Msuva, anauliza nini sasa tena, upande ule ule wa mashabiki wa klabu ambayo imefungwa goli la tatu.
Goma, na wakiwa hawajui nini kilichotokea. Huyu ni moja kati ya mashabiki wale wenye wazimu na mpira. Huyu ni Binda, ni Mohamed Binda, huyu moja kati ya viongozi wale wa kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Young Africans. Mohamed Binda huyo moja kati ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Na wakati wowote kuanzia sasa, huyo ni shabiki ambaye anajaribu kurejesha kumbukumbu zangu miaka ile ya 89 hivi kule Morogoro, shabiki ya Mungu marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Lakini kule Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba alikuwepo Mang'ombe, na katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma tulikuwa tunamjua mtu mmoja anaitwa Mahoka. Mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo wa Ngao ya Jamii mwaka 2014 2015